Ni mbuga ya wanyamapori ya Rimoi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Ndovu wa kipekee maarufu kama African Bush Elephants wanapatikana hapa. Kando na ndovu, kuna jamii zinazoishi pembezoni mwa mbuga hii. Ndovu hao hapa wanajulikana kwa mtindo wao wa kihistoria wa kuhama kwa kutembea kilomita kadhaa kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet hadi mbuga ya Naselot wakitafuta chumvi ya kipekee baada ya kuzaa.
They move in groups. We have a group of 100, 50, 30, 12, 8.
Wanyama hawa ambao ni wa kike pekee wanahama kutoka mbuga hii ya Rimoi kati ya mwezi wa Juni na Oktoba. Philemon Kibet ni afisa wa ulinzi katika mbuga ya Rimoi akisimamia kitengo cha mawasiliano katika mbuga hii.
One funny thing kwa wale ambao wanatembea huko, wenye wanaenda huko, it is only expectant mothers wanaenda huko mambo ya salt lick, alafu wakirudi ni kukuja kusatu hapa. Hapa ni breeding ground.
Hata hivyo, wanyama hawa wananyimwa haki zao za kutembea kwa kuwa wanapitia changamoto nyingi njiani kutokana na kuvamiwa kwa njia zao ambazo wanapitia.
Ya increase in population, watu wameingilia kwa corridor yao, so wamelima karibu na so imekuwa na hiyo ndio imekuwa kizuizi kikuu kwa wanyama, so hawana hiyo freedom ya movement.
Wakazi wametafuta ardhi ya kufanya kilimo na pia kuharibiwa kwa mazingira ambayo yanachangia pakubwa mabadiliko ya tabia nchi.
Wanapokuja assessment wanasema kuna mambo ya corridor, na huko wako na shamba lao la kuchungia hizi wanyama. So sisi tunaona kama inatuchangisha hasira.
Nimepoteza karibu 500,000 mimi kama mkulima moja, lakini wenzangu wengine wamepoteza pesa mingi kupitia hii changamoto ya ndovu.
Licha ya kukosekana kwa maji kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, ndovu hawa wanajukumika kuchimba vidimbwi vidogo kustahimili makali ya kiangazi katika eneo hili.
Ndovu akichimba mahali kama hapa inasaidia wanyama wengine kama warthog, impalas, wale the small animals wana benefit from hii watering point ambayo ndovu anachimba.
Katika tathmini yetu, baadhi ya wakazi kutoka kaunti hii ya Elgeyo Marakwet wametishia kuangamiza ndovu hawa iwapo serikali haitaweka mikakati ya kuwalinda wasiendelee kuharibu mimea ambayo iko karibu na mbuga hii ya Rimoi.
Tunaomba serikali ikiwezekana watufuatilie kutufungia fence ili hao wanyama wasiingie kwa mashamba zetu, ama la sivyo tunapatia serikali ultimatum ya mwezi moja ama wiki moja waakti. Wasipo act, sisi tunaingilia sasa kufahamia wanyama.
Kulingana na Kibet, wanyama hao wanachangia pakubwa katika uhifadhi wa mazingira licha ya changamoto ambazo wanapitia.
Elephant kwa hiyo harakati they play an important role in fighting climate change kwa sababu hii naona hii ya chakula vizuri hii seeds, so inasaidia kwa distribution ya hii seeds. That's why unaangalia mamiti mingi ndogo ndogo imeanza kumea.
Afisa huyo amewarai washikadau kuingilia kati na kuwapa wakazi mafunzo kuhusu umuhimu wa kuwalinda ndovu hawa ili wasiangamie kutokana na changamoto ambazo zimeletwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Ile kitu mimi naomba tu the county the relevant authority like county government, Kenya Wildlife Service waanze kuelimisha watu umuhimu ya kulinda na kuhifadhi wanyama ya pori.
Joash Onsare, TV 47.